Tukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi watumishi wa Mungu, nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme kwa hiki ambacho ameweza kunionyesha siku ya leo katikati ya maombi ya siku ya leo ambayo ni siku ya Jumanne asubuhi. Tulipokuwa tunaomba kwa habari ya kuiombea dunia iweze kutoka katika mikono ya shetani irudi katika mikono ya Mungu. Basi watumishi, katika maombi haya Mfalme Zumaridi alinipa kazi ya kuweza kufuatilia kiini cha mawasiliano, kwamba kupitia mawasiliano ni jinsi gani ambavyo shetani ameweza kumkamata mwanadamu na kumfunga kabisa fahamu zake, hata anashindwa kumwabudu Mungu, yani anashindwa kabisa kutambua kwamba Mungu aliyemuumba yupo. Basi baada ya kuendelea na maombi, hapo mwanzo kabisa sikuweza kuona chochote siku ya leo, lakini tulipoendelea na maombi, Mfalme Zumaridi aliendelea kusema na mimi kwa habari ya kiini cha mawasiliano. Akaniambia kwamba hivi kiini hichi cha mawasiliano kimekamata wanadamu wote duniani, yani kimewafunga na kuwakamata wanadamu wote duniani na kushusha nafsi zao kuzimu. Baada ya hapo, moja kwa moja ilivutwa picha moja kwa moja kutoka kuzimu, nikaona joka kubwa sana. Lile joka kubwa ilikuwa ni shetani kwa umbo la joka. Yani nikaona kwamba Mfalme Zumaridi lile joka amelipasua, yani amelipasua kwa namna ya ajabu, yani nilifanya tu hivi likapasuka hivyo basi. Nikaona yani ni nafsi za watu zimetoka nyingi sana. Akaniambia kwamba unaona, hawa wote ni wanadamu ambao wako duniani, ambao tayari shetani alikuwa ameshawakamata na kuwameza kupitia mawasiliano. Akaniambia hivi Mfalme Zumaridi, mawasiliano kila mahala yapo, yani hakuna sehemu ambayo haina mawasiliano, na mwanadamu hawezi akakaa au akaishi bila mawasiliano. Nikaambiwa kwamba hata vyombo vya usafiri yani lazima yake viwe na mawasiliano. Nikaambiwa kwamba iwe ni ndege inayopita angani ina mawasiliano, iwe ni gari zinazopita katika nchi kavu lazima zina mawasiliano, ziwe ni meli, ziwe ni nani, meli hizi ambazo ziko ndani ya maji zina mawasiliano, treni zina mawasiliano zinapita nchi kavu. Nikaambiwa kwamba hivi yani kupitia kile kiini ambacho shetani alichokifunga juu ya mwanadamu kwa habari ya kufanya mawasiliano naye, ina maana moja kwa moja pale alipofanya mawasiliano, yani alivyofanya mawasiliano na mwanadamu, akaingia ndani ya mwanadamu na kuanza kufanya mawasiliano. Kupitia kufanya hayo mawasiliano, maana kwamba hivi kile kiini ambacho sasa ndio yule mwanadamu wa kwanza ambaye shetani alianza kuwasiliana naye katika ulimwengu wa roho, ina maana kwamba yule mwanadamu yani ndio alifanyika kafara kubwa ya shetani ya kuweza kufanya kwamba hivi shetani aweze kupata wepesi wa kumkamata mwanadamu kupitia mawasiliano. Basi baada ya hapo sasa nikaonyeshwa kwamba hivi yani nikaonyeshwa yule mwanadamu ambaye alikuwa wa kwanza kufanya mawasiliano na shetani, jinsi ambavyo aliweza kuchukuliwa na shetani na akamshusha kule chini. Lakini pia baada ya kumshusha kule chini, nimeona tena siku ya leo Mfalme Zumaridi amenionyesha kwamba hivi yani kile kiini alikitawanyisha katika sekta mbalimbali. Alikiweka katika sehemu ya usafiri angani, akakiweka katika sehemu ya usafiri nchi kavu, akakiweka katika sehemu ya usafiri baharini na kwenye maziwa, na pia pamoja na kwenye vyombo vingine vyote vinavyotumia mawasiliano. Basi baada ya hapo ndipo pale sasa ina maana kwamba hivi kile kiini ndicho kilichokuwa kinafanya kazi kubwa kupitia mawasiliano haya, iwe kwenye redio, iwe kwenye televisheni, iwe kwenye simu. Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba yani shetani kama shetani aliweza kumkamata mwanadamu kupitia kiini cha mawasiliano kwa kutumia vyombo ambavyo aliweza kuvitengeneza kuanzia kule kuzimu. Alianzia kuzimu kwa akatengeneza, alivyotengeneza. Kwa mfano alitengeneza ile redio. Redio jinsi alivyoitengeneza, aliitengeneza kutumia kiungo cha mwanadamu. Na kiungo hicho alitumia udongo ambao wa mtoto mchanga ambao ulikuwa hauna kitu chochote, ambao haujapokea kitu chochote cha kibinadamu. Ndipo pale ambapo aliweza kutengenezea hata ile redio. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa anasikiliza mawasiliano yote kutoka nchi mbalimbali kwa njia ya redio, ina maana kwamba hivi yani ule ubongo uliomo ndani ya ile redio ile ambayo imetengenezewa, ina maana kwamba hivi anaposikiliza anasikiliza kwa makini sana, anasikiliza taarifa kwa makini, anasikiliza habari kwa makini, anasikiliza matukio mbalimbali kwa makini sana. Kumbe anapokuwa anasikiliza, maana shetani tayari anakuwa anakamata ule ubongo wa mwanadamu, anakamata ule ubongo wa mwanadamu, yani anazidi kumfunga kupitia kusikiliza ile taarifa ya habari kutoka kwenye redio. Basi nikaonyeshwa jinsi ambavyo Shetani, watumishi wa Mungu, alivyozitengeneza hizi simu. Yaani simu hii unavyoiona, yaani aina zote za simu, yaani iwe simu ya tochi, iwe simu ya kwenye meza, iwe simu ya nani ya touch, simu zote shetani alitumia ubongo wa mtoto mchanga. Kwa sababu ubongo wa mtoto mchanga yani hauna kitu chochote ambacho umeingiziwa cha kibinadamu. Kwa hiyo vile nani simu zote akatumia kutengenezea ule ubongo wa mtoto mchanga. Ina maana kwamba hivi baada ya kutengeneza ile simu ya kwanza alivyoitengeneza akaizalisha. Baada ya kuizalisha akaitoa duniani, akaituma duniani na pamoja na television, yani TV hizi. Alitengeneza TV ya kwanza, alitengenezea kule kuzimu akiwa ameweka kile kiini sasa cha mwanadamu ambacho yani ndio ule ubongo wa mwanadamu kupitia yani mawasiliano, yani huu ubongo ndio unatumia mawasiliano makubwa sana, unafanya kazi kubwa sana kwa mawasiliano. Basi baada ya hapo sasa nikaonyeshwa yani jinsi ambavyo sasa zile simu ambavyo zimekuja hivi duniani. Baada ya kuzituma hivi duniani, ina maana kwamba wanadamu walipoanza kutumia zile simu na kutumia TV, kwanza kabisa walipoanza kutumia mawasiliano ya simu, ina maana mwanadamu shetani alimkamata kupitia mawasiliano ya simu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya ile simu tayari shetani alikuwa amepachika kile kiini cha kuweza kufanya mawasiliano na mwanadamu. Yaani kwa maana ya kwamba yani shetani alikuwa anataka kwamba hivi yani mwanadamu asiweze yani kuwasiliana na Mungu hata pointi moja, yani hata neno moja, yani Mungu asiweze kuongea na mwanadamu kabisa. Basi baada ya hapo ina maana kwamba mwanadamu alikuwa anatumia sasa yale mawasiliano ya simu, iwe ni kwenye ndege, iwe ni kwenye treni, kwenye magari, iwe kwenye meli, iwe kwenye yani mwanadamu anakuwa na mawasiliano wakati wote, anaongea. Kumbe anapokuwa anaongea pale hivi, ina maana shetani anakamata ufahamu wake, anakamata ubongo wake, anafunga kabisa. Yani anaweka kabisa ni ufalme lake ndani ya shetani, kwa sababu anakuwa anaongea na shetani mzima mzima. Anamfunga kabisa kiasi kwamba hivi hawezi kabisa akafikiri kabisa kwamba hivi yupo Mungu kabisa aliyenitengeneza mimi na kuniumba, kwa sababu ya shetani jinsi ambavyo alikuwa amemfunga kupitia kile kiini cha mawasiliano kupitia yule mwanadamu wa kwanza alipoingia ndani yake na kufanya mawasiliano naye, ndipo pale wanadamu wakasema kwamba ni mzimu. Hakuwa ni mzimu, bali alikuwa ni shetani kwa umbo la joka aliingia ndani ya mwanadamu. Basi baada ya hapo nikaonyeshwa ni jinsi watumishi wa Mungu, yani mwanadamu jinsi ambavyo shetani alivyokuwa amemfunga, kwamba kupitia hizi simu za kisasa, jinsi watu ambavyo wamezipenda kuliko simu zote zilizopita, kuliko simu ya mezani, kuliko simu zile ndogo. Hii simu ya kisasa ambayo ni simu ya touch, yani wanadamu wengi duniani wengi wamezipenda, hata wa vijijini ambao hawajasoma, lakini anataka awe na ile simu, ya touch, kwa sababu yani ile simu ameijazia kiini kikubwa sana cha kuweza kumkamata mwanadamu. Yani kupitia tu kuitazama hivi ile simu tayari shetani anamkamata mwanadamu, anamkamata, anamfunga. Kwa hiyo unakuta kwamba mwanadamu wakati wote unakuta anaitumia ile simu, anaitumia kwa kuchati, kwa kusikiliza, anasikiliza miziki, anaangalia picha, yani anaangalia, ameweka vitu vingi sana. Ile simu yani kaiboresha kwa kiasi kikubwa sana. Ina maana pale kaweka kiini kikubwa sana kuliko simu zingine zote. Na kusudi lake kubwa kabisa, yani alikuwa na kusudi lake kubwa kabisa shetani alikuwa anataka kwamba yani asiwepo mwanadamu hata mmoja wa kuweza kumfikiria Mungu ndani ya ufahamu wake, bali afikiri, yani mwanadamu akae amfikirie shetani tu. Ina maana kwamba anapokuwa amekaa mtu, anapokuwa amekaa lazima yake ataishika simu ile, ataanza hata kama haongei hafanyi nini, ataanza kulichezea tu ile simu, anachezea, anaangalia picha, anafanya. Kumbe pale moja kwa moja anakuwa anawasiliana na shetani yeye bila kujua, kwa sababu ya kile kiini kilichowekwa ndani ya ile simu kinakuwa kinavuta fahamu zake, kinavuta roho yake, kinaivuta kabisa. Kwa hiyo unakuta mwanadamu fahamu zake zote zinaishia pale. Unakuta kwamba vijana wengi, hata wa baba wa mama, rika zote, yani unakuta wanakaa na maheadphone, yani iwe ni usiku iwe ni saa ngapi, yuko na maheadphone anasikiliza tu. Yeye anadhani kwamba anasikiliza labda nyimbo ambazo ameziingiza mule, kumbe pale anakuwa anamsikiliza shetani, anawasiliana na shetani, anawasiliana, yani muda wote anaongea na shetani. Kwa hiyo shetani yani kusudi lake kubwa, yani hakutaka kabisa Mungu aliyemtengeneza mwanadamu kwa Wake asiweze kufanya mawasiliano naye. Kwa hiyo mfalme akaniambia hiki kiini cha mawasiliano ni kiini kikubwa sana ambacho kimewakamata wanadamu chini ya jua, ambacho kimewafunga watu wangu mimi Mungu, hata nashindwa yani kusema ndani yao, nashindwa kupenyeza mawasiliano yangu mimi Mungu ndani ya mwanadamu, kwa sababu jinsi shetani alivyokuwa ameshakamata na kuweka kiini kikubwa juu ya mwanadamu kumfunga kupitia mawasiliano. Nikaambiwa kwamba unakuta kwamba mtu hata ni dereva wa magari, unakuta kwamba yani anaendesha gari lakini ana simu, yani huko ana chat kwenye simu, lakini pia anaendesha gari. Kwa maana hiyo kwamba anaendesha pale ni shetani, kwa sababu anakuwa ana mawasiliano na shetani, anakuwa anaendesha gari shetani, sio mwanadamu kama aliyetengenezwa na Mungu, anakuwa shetani ndiye anaendesha gari, anachati kupitia ile simu. Kwa hiyo vitu vyote shetani akajikuta kwamba amemkamata mwanadamu na kumtawala kwa kiasi kikubwa sana kupitia mawasiliano. Basi baada ya hapo, watumishi wa Mungu, nikaonyeshwa yani jinsi ambavyo shetani sasa alipokuwa amekusudia juu ya mawasiliano, kwa sababu mawasiliano tumia ubongo, bongo wa mwanadamu. Yani alikuwa amekusudia kwamba miaka ambayo ingekuja ya mbeleni bila mfalme Zumaridi kusimamia kuingilia kati juu ya kuvunja kiini hiki, ina maana shetani alikuwa anataka wanadamu yani wao yani mazezeta, yani wapigwe kabisa ubongo, yani wawe kama machizi, yani wachanganyikiwe ufahamu, akili zichanganyikiwe kabisa, yani wewe kama mataira taira. Kumbe kupitia pale yeye shetani sasa anavuna kabisa, sasa anamchukua mwanadamu anaenda kumuunganisha kwenye nafsi yake ambayo tayari alikuwa ameshaishusha chini kupitia ile mawasiliano alipokuwa anawasiliana. Ndio mpango ambao alikuwa ameupanga kwa habari ya mawasiliano kupitia hizi simu. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba na Mfalme Zumaridi, maelekezo alikuwa ananipa baba mtumishi wa Mungu, alikuwa Mfalme Zumaridi. Kaambiwa kwamba hivi hizi simu za touch ni simu ambayo shetani yani alikuwa ameweka kiini kikubwa, alikuwa anategemea kwa asilimia kubwa sana kukusanya hata kafara yake kupitia hii simu. Ina maana kwamba mwanadamu anapokuwa anafanya hivi, ile simu ndio inafanya kazi, yani hii damu ya mwanadamu. Ina maana pale anakuwa anachukua damu bila mwanadamu kuelewa, hawezi kujua kabisa kwamba hivi shetani anafanya nini. Anakuwa anakusanya damu, anakusanya damu za wanadamu wote duniani, anazikusanya kupitia ile simu. Kwa hiyo anajikuta kwamba ana akiba kubwa sana ya kafara ya kumfanya yeye, yani kwamba azidi kuwa na nguvu ya kuzidi kumfunga mwanadamu. Ina maana kwamba hiyo damu anapoipata shetani kupitia simu, ina maana kwamba inapompa nguvu, ina maana kwamba ana uwezo wa kufanya kitu chochote duniani, kwa sababu ile damu ndio ambayo inakuwa inampa nguvu na kumwezesha. Kwa hiyo akajikuta kwamba amejitengenezea mpenyo, au unaweza kusema kwamba yani chemchemi kutoka duniani kupitia mwanadamu kupata kafara, yani bila kuchinja, bila kumpiga mtu hata amwagike damu hivi, hamna. Yani pale alikuwa ameweka yani silencer ya kukusanya nini? Ya kukusanya kafara yake shetani kwa habari ya kuzidi kumjaza nguvu. Na ndio maana mfalme akasema hivi, pigeni viini. Kiini ndicho ambacho kinamfanya shetani awe na kiburi. Kiini. Ina maana kwamba bila kiini kupigwa, shetani ataendelea kufanya kiburi juu ya mwanadamu, ataendelea kumfanyia kiburi na kumfanya jinsi apendavyo. Na ndio maana akasema tupige kiini. Kwa maana hiyo sasa mfalme Zumaridi asingelifunua hili kiini la mawasiliano, ina maana shetani bado angeweza kumteketeza mwanadamu kwa kiasi kikubwa sana na kumfunga, kwa sababu yeye haelewi wala hajui. Basi baada ya hapo, watumishi wa Mungu, nikaonyeshwa sasa, nikaonyeshwa juu ya yule mwanadamu ambaye shetani aliingia ndani yake akaanza kufanya mawasiliano naye, kama jinsi ambavyo nisema kwamba yule mwanadamu ni baada ya kufanya mawasiliano na shetani akiwa huku duniani, shetani alienea kwa wanadamu kwa kupitia yule mwanadamu. Kwa hiyo baada ya pale shetani alimchukua yule mwanadamu akamshusha chini. Baada ya kumshusha chini akamfanya kuwa kafara yake. Baada ya hapo sasa, ina maana kwamba yule mwanadamu ambaye shetani aliongea ndani yake, alimvaa yule mwanadamu. Ina maana kwamba hivi yule mwanadamu ndiye ambaye anafanya kazi ya kupokea zile sauti za watu ambazo, yani sauti za wanadamu kutoka huku duniani wanapokuwa wanaongea kwenye mawasiliano, wanaongea, ina maana zile sauti zinaingia ndani ya yule mtu, zinaingia, yani amefanyika yani kafara, yani sadaka ya shetani kwa habari ya kutunza zile sauti. Nikasema kwamba hivi na zile sauti zinampa nguvu shetani. Yani ile sauti ya mwanadamu kuongea tu halo hivi na hivi, yani yeye anapata nguvu mno kubwa ya kuzidi kutanua kabisa ufalme lake la giza, kutawala na kumiliki duniani. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, baada ya hapo mfalme Zumaridi Baada ya kunipa maelekezo hayo na kunipa jinsi ambavyo shetani ameweza kumfunga mwanadamu kupitia hii simu ya touch, hapo ndipo ambapo alisimika kiini chake kikubwa kuacha simu za mezani na za tochi. Basi nikaambiwa kwamba hivi hata upande wa TV, hizi TV alianza akatengeneza TV hizi za kawaida zile za zamani, lakini baada ya hapo pale pia aliweka kiini chake, lakini kiini kikubwa tena akaja kuweka kwenye hizi TV za kisasa, flat TV, akaweka pale kiini kikubwa sana. Unakuta kwamba mwanadamu wakati wote anataka angalie nini? Aangalie TV, yani inamvutia ile TV jinsi ilivyo inamvutia. Unakuta kwamba anaweza akakesha anaangalia TV, anaangalia taarifa za habari kutoka sehemu mbalimbali, matukio mbalimbali, anaangalia mamuziki tu au anaangalia maigizo. Yani ufahamu wake wote unaelekea. Kumbe kile kiini ndio kinamkamata pale, yani kinamkamata. Unakuta kwamba hivi hawezi kumtafakari Mungu, hawezi kufikiria kwamba hivi Mungu yupo chini ya jua, hawezi akafikiria kabisa. Kumbe pale tayari yeye mwanadamu anakuwa anawasiliana na shetani kupitia TV, lakini yeye hajui pale kwa sababu amefungwa, shetani amemfunga, hawezi kuelewa kitu chochote. Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba yani upande wa mawasiliano shetani alijisimika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye asiyehitaji mawasiliano. Na kama hakuna mwanadamu asiyehitaji mawasiliano, ni nani ambaye angesalia chini ya jua? Ina maana kwamba nikaona kwamba hivi, yani nikaonyeshwa kwamba hivi, yani wanadamu wote shetani amewafunga, yani amewafunga masanda, kawafunga kabisa kuanzia kichwani mpaka miguuni, wanatembea ili wamefungwa masanda. Baada ya hapo tena nikaonyeshwa yani dimo, yani wanawaka moto, wanawaka moto. Baada ya hapo nikaambiwa unaelewa maana yake? Nikasema sielewi. Yani kwamba kusudi lake, Mfalme Zumaridi akaniambia kusudi lake na maana yake kwamba hivi wanadamu wote alikuwa ameshawamaliza. Alikuwa ameshawamaliza, yani alikuwa ameshawachukua kabisa, alikuwa anatembea ni makasha tu. Na ndio maana ya kuona hii sanda ambapo amefungwa mwanadamu na kuona ule moto. Yani kwamba hivi, yani alikuwa amekusudia sasa kwamba wanadamu wote ni mali yake, atakwenda kuhukumiwa nao katika jehanamu ya moto. Kama jinsi ambavyo Mfalme Zumaridi anasema kwamba hivi ili agano la mwisho la kumalizia kazi. Na yeye ndio alikuwa anajua kabisa kwamba hivi katika kizazi hiki, kizazi cha utandawazi, ndio kizazi ambacho shetani alikuwa amekusudia kabisa kwamba hivi, yani akamilishe kabisa zoezi lake la kumfunga mwanadamu na kisha aende kuhukumiwa naye. Lakini kwa sababu Mfalme Zumaridi kusudi lake ni mwanadamu aokolewa urithi ufalme, ameingilia kati, amekamata kiini, ameteketeza. Basi baada ya hapo watumishi wa Mungu, baada ya Mfalme Zumaridi kutoa maelezo yote na kunionyesha vitu vyote vile pale, Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu, alikuwa na silaha ya ajabu sana ambayo alikuwa ameiandaa kwa habari ya kuteketeza hicho kiini ambacho kilikuwa kimesambaa sehemu tofauti tofauti chini ya jua. Aliachilia silaha ya ajabu sana ambayo ilikuwa inatoa, yani naweza kusema kwamba hivi, yani risasi sio risasi, yani ni kama, yani ni kama sijui ni, yani ni kama bomu, yani vile lipigwe alafu linakuwa limetoa vitu, yani vitu kama cheche yani za moto, kama vyuma vya moto, yani limelipuka kabisa, likapiga kabisa kile kiini ambacho shetani alikuwa amekisimika kwenye mawasiliano kwa habari ya kuwakamata wanadamu na kuwafunga. Yani akapiga kabisa, akateketeza pale, akawa amevunja, na kisha akaacha amepanda moto lile eneo lote. Na bado yani bado hapa bado ataka kwamba hivi, yani paendelee kuchimbula mpaka shetani ajute kabisa, ajute kukaa kwenye mawasiliano, kwa sababu mimi Mungu ndiye atakiwa niwe na mawasiliano na mwanadamu. Mimi ndio niliyemtengeneza mwanadamu na sio shetani. Kwa hiyo mimi Mungu natakiwa niwe na mawasiliano na mwanadamu chini ya jua na wala sio shetani. Kwa hiyo akaniambia kwamba bado anahitaji kwamba hivi aendelee kusema na kuchimbua kabisa kiini chote, akisema kwamba hivi yani ameking'oa, yani ameng'oa kabisa kiasi kwamba shetani hawezi kuja kukaa akamkamata mwanadamu na kufanya mawasiliano naye. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa hayo ambayo ameweza kunionyesha katika vita ya leo asubuhi tulipokuwa tunaipigania dunia, kuitoa kwenye mkono wa shetani, kuirudisha katika mkono wa Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Namshukuru sana Mfalme.